Hi ladies and gentlemen, sasa guys, tume receive very bad news from Kisii County. Imagine guys, huyu msichana mwenye mnaona hapa anaitwa Joyce Bonareri Otuke. Huyu msichana alikuwa na 18 years old. Huyu msichana ako na mtoto, lakini huyu msichana ako form 1. Imagine guys, alikataa kwenda shule. By the way ametoka Nyaribari Masaba huko Kisii. Sasa guys, huyu msichana alichapwa na assistant chief wa Amabuko area of Nyaribari Masaba constituency. Alitandikwa na huyo chief guys. Alitandikwa mbele ya mama yake na mbele ya baba yake. Huyo chief alitandika huyo msichana mpaka akamtoa nguo zote, akabaki na Adam suit peke yake. Akapakwa kitu ingine yenye mtu akipakwa huwa anajikuna mwili yote. Huyo msichana aliteseka. Imagine unachapwa na assistant chief mbele ya mama yako na baba yako na uko naked kabisa na uko na 18 years. Imagine guys. Sasa huyu msichana inasemekana alicommit suicide. Imagine. Unaona date 4 ndio alikimbizwa hospitali ya Keroka Town. It was on Thursday, July date 4. Lakini akakufa date 6 Saturday. Huyo msichana guys alifanyiwa unyama na huyo chief wa huko Kisii. Huyo chief wa huko Nyaribari Masaba. My friend, I'm telling you, kama huyo assistant chief angekuwa wa Machakos County, sahi ningekuwa nimedeal na yeye, siwadanganyi. As far as punishment is concerned, this is not the way you should do, you guys, you should be doing the punishment. Alafu kitu ingine, huyu ni mtu wa 18 years. I thought according to the Constitution of Kenya, 18 years old, she has the right to decide what she wants in her life. Guys, huyu msichana amekuwa totally tortured. There is no way utachapa mtu mbele. Imagine mimi I can imagine nimevaa tu nguo hivi vizuri. Mamangu amekaa hapa, babangu amekaa hapa. Nichapwe nichapwe mpaka ifikie mahali ambapo chief ananitoa nguo. Ananitoa nguo mbele za wazazi wangu na ni mwanaume. Hapana. Ai, mimi nitadili na wewe my friend, afadhali. My friend, mimi nikienda mochari wewe utaenda jela. Ama nikienda jela utaenda mochari. Sikudanganyi, hii nayo sio mzuri guys. Imagine that girl, she was a mother. She has left a beautiful child. Wakisii ni kama wamerogwa haki. Wakisii wako na uchawi sana. Wakisii ndio wanatoa watu macho. Wakisii ndio wanafanya vituko. Wakisii ni lini hii itapita? Aki, this was a very bad. I wish ningekuwa mtu wa Kisii. Mimi ningekuwa nisha deal na huyo chief, siwadanganyi. Hakuna mahali katiba inasema ati chief achape mtoto akiwa na Adam suit, akiwa naked kabisa. Na ni mtoto wa msichana. Wewe ulisikia wapi na ni mtu ako na 18 years? Sijafurahia guys. Mimi sijafurahia kabisa kabisa. Sijafurahia. Huyo polisi anafaa ashikwe. Polisi anafaa ashikwe, aseme kwa nini sio polisi ni chief. Kwa nini alichapa? Apart from punishment kulikuwa na kitu ingine. So guys, huyu msichana kuna hii barua yenye aliacha. Na hii barua yenye aliacha inasema hivi guys, nataka niwasomee. Hii barua aliandika na kinini kinaitangwa aje Kikisii, akaandika na Kiswahili na tena akaandika kwa nini? Aliandika na Ekegusii. Sijui kama Ekegusii, akaiandika tena na Kiingereza, akaiandika tena na Kiswahili. Na ilikuwa inasema hivi. Ya Kiingereza, I have decided to follow Jesus Kwa haya yote umenitendea, uzidi kubarikiwa. Sasa umenichapa mbele ya baba, mbele ya mama, anko na watu wengine. Aya, hapa akarudi tena akaandika na Kizungu. You have caned me in front of my father, my mother, my uncle and other people. Alafu akaandika na Kikisii sasa. Alafu akaandika sasa na Kikisii. Guys, alafu huyo msichana sijui kwa nini alidecide hiyo nini ya kujiua. Ni kama sijui kwa nini. Na ujua alikimbizwa hospitali lakini she didn't make it. Hmm? She claimed she was called all sorts of names and told that she had an insatiable appetite for visiting houses boys. Imagine guys, alichapwa kwa sababu alikuwa anatembelea wanaume. Hmm? Alafu sasa hapa hii ni note ingine bado alikuwa ameandika. Aya, before akufe alisema she pleaded with her mother to take good care of her child and ask mourners to attend her burial ceremony in a very big numbers. Alafu hapa akaandika, dear child, stay at peace. Take good care of my child. I'm not the first person to pass on. The note said. Ni kama alisahau akaandika vibaya. Juu hapa naona ameandika ni dear child, ama alikuwa ameandika aje? Dear child, stay at peace. Take good care of my child. I'm not the first to pass on. The note said that. Ni kama alikuwa ameandikia mamake alafu akamis spell. Yeah, juu hapa inasemekana before taking a life, the 18-year-old mother of one is said to have bind a 1-year-old child goodbye. She pleaded with her mother to take good care of her child and ask mourners to attend her burial ceremony in big numbers. So guys, if you are from Kisii County, Nyaribari Masaba, kindly, hiyo mazishi ya baby girl ikifika, make sure umeenda. Usikose kwenda tafadhali. Akikufa alisema muende in a very big numbers. So ameacha mtoto wa 1 year na huyo chief lazima achukuliwe hatua. Huyo chief mimi nina, yani Kisii, watu Kisii ni wachawi sana. Utachapa mtoto aje mpaka umtoe nguo shuali mbele ya watu? Unasikia anasema ulinichapa mbele ya anko, mbele ya baba, mbele ya mama na mbele ya watu wengi. Hmm? Huyo msichana si amekuwa tortured kabisa. Unanitoa aje nguo mpaka panti unanichapa mbele ya watu? Kama sitaki shule sitaki, I'm over 18. I have the right to decide what I want in my life, man. Come on. Ama nyinyi, by the way guys, maoni yenu ni gani? Juu huyu msichana amekuwa totally mental tortured. Hebu tuambiane hapa chini kwa comment section. Huyo chief alikuwa na right ya kumtoa nguo amchape mbele ya hao watu wote? Aya, pia wazazi walikosea kumpeleka kwa chief ati akatandikwe. Hmm? Maoni yenu ni gani guys? Tuambianeni hapa chini kwa comment section. Hiyo punishment imekuwa too much manzi. Hata mwalimu sio yeye anaweza fanya hivyo. Wewe mzazi, mtoto akikushinda, kuna wanaitangwa aje, psychologist. They are just everywhere because they want to help somebody. Why should you take your daughter to be caned like a dog, like a snake? Are you out of your mind, you parents? Hmm? Kuna ma psychologist wengi sana hii dunia, hii Kenya, na they are doing it for free. You parents, you need to style up. Anyway, rest in peace, Joyce Bonareri Otuke. Dance with the angels, only God knows what you... I just respect your decision. I don't know why you decided to do that. I can't afford to say bad things to you. May you continue resting in peace until we met you in the beautiful show.
In the sea by and by we shall meet in the beautiful shore. Umevipiga vita, mwendo umeumaliza, imani umeilinda, mwendo umeumaliza, imani umeilinda. Bye bye, Bonareli Joyce Otuke. Shine on your way. Guys, subscribe to my channel if you haven't. Let me know what you think about Bonareli situation. Bye bye.